Tunashukuru kwa utengenezaji wa barabara. Mwanzo ilikuwa ni vumbi sana, kwa sasa hivi ni barabara ni nzuri. Tunashukuru serikali kwa kutukumbuka kwa hilo. Maana pia tunaona na kipande kingine pale kinatengenezwa kuelekea kule. Kwa hiyo tunashukuru, tunaona ni maendeleo. Inatusaidia sana kufikisha abiria kwa haraka. Pia changamoto za kugonga gonga mawe na nini sasa hivi imekuwa ni safi. Kwa hiyo tunashukuru.
Awali barabara hii ilikuwa ina vumbi, tulikuwa tukipita hapa kipindi cha mvua ni shida barabara, kwanza maji yakitoka huku hatuwezi kupita kuvuka kwenda majumbani mwetu Sofu. Lakini sasa barabara ni nzuri, inapitika vizuri, haina shaka, ina lami, tena lami ya kiwango cha juu.
Kabla ya hapo niliwahi kubebwa na maji hapo njiani hapo, nikiwa kwenye gari, ikabidi nishuke watu wanikokote nitoke, alafu gari ikabaki. Ndio vijana wakaja wakalikokota gari likatoka, tukavuka. Lakini sasa hivi ameboresha, hakuna maji tena yatakayo kwa barabarani, na vumbi pia lilikuwa likitupiga hapa halipo tena. Hapa madukani ilikuwa vitu vya madukani vyote ni vumbi tupu.
Muda wa nyuma kabla lami haijawekwa, tulikuwa kwanza sisi wenyewe tulikuwa tunapata wakati mgumu, kwa sababu mayai kama unavyoyajua, mayai ukiyabeba, yani kutembea kwa hii barabara mpaka ukifika saiti, kama umebeba tray labda 150, basi tray 20 mpaka 30 huwa zinapasuka njiani. Hiyo changamoto ya kwanza. Lakini changamoto ya pili, unajua siku zote barabara, hospitali ni vitu muhimu. Huwezi ukafanya kitu chochote bila barabara. Kwa hiyo sasa hivi huwezi amini, yani unatoka hapo njia panda mpaka hapo ninapokwenda mimi na hesabu dakika tu, tofauti na zamani. Zamani nilikuwa natumia muda mrefu, lakini sasa hivi natumia muda mfupi sana.
Tumewasikia na tumewafikia.